Kwa majina naitwa Kibibi Abdalla Hamis. Mimi ni waziri wa mazingira na maji katika gatuzi la Mombasa. Leo hii tuko hapa mtaa wa Old Town na tuko hapa kuhakikisha kuwa tuko katika operation ya kushika illegal connectors wa sewer.
Kwa majina naitwa Coach Talib Ali Yusuf. Mimi ni mkazi wa Kuze na naishi hapa, na tunashukuru Mombasa County. Wakati wa nyuma tulikuwa maji tunapata shida, nashukuru maji yanakuja vizuri, na maji ya kisima huku si maji kama kuchota maji ya bahari kutia kwenye matanki.
Jina langu ni Engineer Albert Keno, Chief Officer wa Water and Sanitation. Hapa leo tumekuja operation ya kuangalia kuna matatizo ya sewage kublock na ingine kuharibika. So tuko na hiyo blockages, huwa tunatuma watu wanakuja wanafungua, alafu baada ya muda mfupi tena yafunga tena tunakuja. Tumegundua ya kwamba kuna watu wanaweka uchafu ambao haustahiki kuwekwa katika hiyo system.
Tunashukuru leo grupu ya watu wa maji wametujia, wametutembelea mtaani, na juzi alhamdulillah tumepata maji kwa wingi kabisa. Na shida kubwa ambayo twapata ni kwa kuna watu wakisha watia vitu ndani, mapampas, matumbo, watia matumbo ndani ya mashimo, yanaziba yale mashimo, alafu ndio twapata tabu, twalaumu watu wa maji na matatizo yote yatoka kwetu sisi.
Tumeona tetesi nyingi sana, lawama huku lawama kule, lakini hizo hazitatusaidia. Kwanza kabisa unaona kuwa kuna so many illegal connectors. Watu wanachukua pipe zao na wanaingiza katika ile sewer line bila kaunti kufahamu, bila taratibu zozote ambazo zinahitajika. So hiyo inafanya kuwa ile system inakuwa overwhelmed. So in the process unapata sasa hiyo ina overflow na inaleta uchafu ambao tunaona hapa.
Kwa majina naitwa Habiba Alu, ndiye Acting Managing Director wa Mombasa Water. Leo tulikuwa na joint operations na idara ya Inspectorate pamoja na Department of Water na staff wa MOWASCO ku crack down the illegal sewer connections katika area ya Old Town. This is going to be an ongoing exercise because to realize that there's a lot of illegalities ongoing ambayo ina overwhelm the sewer networks within Old Town, ndio maana tunapata a lot of backflows.
Na tunaomba wananchi, kuna vitu vya kuweka kwa system, kuna vitu ambao haviweki kwa hapo ambao ita block na ikiblock inasumbua kila mtu. So tunaomba waangalie yule vitu ambao wanaweka katika sewage system.
Zamani sisi kwa wakati wa wazee wetu, hizi mapampas hizi hifadha za siri za wanawake huwa tuwazitia kwenye makaratasi, tuwazitia kwenye mapipa. Sasa inkuwa hawa ndugu zetu walikuja uchafu wote wautia kwenye shimo, zile shimo kawa za block. Sasa lazima muwafuatilie majumba kwa majumba wale ambao wanaomwaga maji ovyo.
So tumekuja kuhakikisha kuwa tunatimiza yale malengo ya mheshimiwa wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kwa sababu yeye ni gavana wa vitendo. Tuko hapa kuwashika na tutawafungulia mashtaka na hii operation itaendelea.
Mungu awajalie kila kheri, awasaidie na amsaidie gavana pia naye azidi kutia bidii juu ya jambo hili la maji.
So hii maneno lazima iishe, hatutalaumiana kiholela holela na hatutakubali serikali ya Abdulswamad Sharif Nassir kutiwa doa na ilhali makosa yako na wananchi wenyewe. Kitu chengine ambacho ni tatizo hapa, si Old Town peke yake, lakini Mombasa kwa jumla, unaona ile sewer line iliyowekwa imekaa zaidi ya takriban miaka 100, it's 100 years, and by then population ilikuwa kidogo, na saizi watu wameongezeka, na watu kuongezeka, watu wanaingia katika hizi sewer line, so the sewer line is overwhelmed. Lakini katika busara yake gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir aliweza kutuletea wale wawekezaji ambao wanaitwa Jospong kuja kuhakikisha kuwa hii system yote inabadilishwa na pia tunatengeza treatment plants ambazo zitakuwa zinatoa hino takataka.
So we want to appreciate His Excellency the Governor for the full support to ensure that we streamline sewer activities within Old Town and Mombasa at large.
Tutaendelea na tuhakikishe kuwa wananchi wa Mombasa wanawajibika na tunawapatia services ambazo wanastahili. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.